Faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, tumekutanishwa na kifo cha mzee kama walivyotangulia kusema waliosema kuhusiana na shekhe, lakini mimi ninachokisema tuige taratibu aliokuwa nao shekhe. Shekhe alikuwa ni mkweli, hasa katika upande wa dawa. Mungu amrehemu. Shekhe alikuwa na taratibu, anapoambiwa toa mawaidha, yeye huwaga hazungumzi maneno mengi. Yeye anasema jamani, ye usipoteze muda, asiyeswali ni kafiri, watu waswali. Haya maneno ukiangalia unaweza ukaona akasema sana hivi, sema neno kubwa kulingana na watu mashekhe walivyozungumzia kuhusu mtu asiyeswali, utasema labda kaongea kwa ukali sana, lakini haya sio maneno yake, bali Mtume nadhani ameyasema maneno haya, sio nadhani, Mtume ameyasema maneno haya na ni maarufu, watu wote wanayafahamu kwamba yule ambaye ataacha swala, ametumia lugha faqad hadama din, si ndio jamani? Haya ni maneno yapo na ni maneno ya Mtume. Sasa sijui kwa watu wa hadithi kwamba hadithi ni sahihi au sio sahihi, hapo sijui. Sasa nadhani mashehe wapo, lakini neno hadama inajulikana. Umejenga nyumba, ukibomoa hiyo nyumba itakuwa ipo? Haipo. Na hayo ni maneno ya Mtume. Yule ambaye ataacha swala ameibomoa dini. Ukishaibomoa inakuwepo au haipo? Huu ni miongoni mwa ukweli aliokuwa akiusema shekhe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema tu tuige mwenendo wa shekhe, hasa kwa mashehe tuwe wa kweli katika upande wa dini, hasa wakati wa kutoa dawa tuwage wa kweli, tusiwe na tabia ya kuficha ficha mambo. Hii ni nukta ya kwanza. Lakini ya pili, hii ni upande wa nasaha yangu kwamba tuishi tunavyoishi, lakini tutambue hapa duniani sio sehemu ya kukaa. Sawa? Hapa sio sehemu ya kukaa, tutaondoka. Sawa? Sasa kuna maneno ya mshairi mmoja anasema, ambaye ni mwanachuoni, anasema la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kanat qabla almauti yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba baniha. Kwa maana kwamba tunaishi hapa duniani, lakini hapa sio mwisho wa maisha yetu. Tutakufa, kuna maisha ya barzakh, lakini tutafufuliwa, kuna hayo maisha ambayo ni ya milele. Sawa? Kwa hiyo katika hayo maisha ya milele hayo utakwenda kukaa huko, lakini mshairi anasema hakuna nyumba ambayo ataikaa mtu baada ya kufa ila ile ambayo aliijenga kabla hajafa. Nadhani maneno yako wazi, hana haja ya kueleza sana. Baada ya kufa mtu kuna nyumba huko atakwenda kukaa. Kwa hiyo huko hakuna nyumba ambayo ataikaa isipokuwa ile ambayo ameijenga hapa duniani wakati anaishi, yuko hai. Kwa hiyo anasema fa in banaha bikhairin twaba maskanuha, ikiwa nyumba hiyo ataijenga vizuri, basi nyumba yake itakuwa nzuri. Wa in banaha bisharrin khaba baniha, lakini ikiwa ataijenga kwa shari, basi huyo mjengaji wa nyumba hiyo ameruka patupu, kwa maana amepata hasara, nyumba yake huko itakuwa mbaya. Jamani, haya maneno yameeleweka au hayajaeleweka? Yameeleweka eh? Kwa hiyo sisi tutakufa na baada ya kufa tutafufuliwa. Mungu anasema kwa kumalizia maneno yangu, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakufa. Baada ya kufa sasa, sio kwamba mambo yameisha. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kwa maana tutakufa, tutafufuliwa. Baada ya kufufuliwa sasa tutalipwa malipo ya matendo tuliyoyafanya tukiwa hai hapa duniani.